Gavana wa Uasin Gishu, ndugu yetu B ambaye anajulikana kwa jina la Kitani Koti Moja. Gavana wa Nandi, rafiki yangu, ndugu yangu Sang. Gavana wa Elgeyo Marakwet, a very, very progressive governor on health sector. Chairman wa Senate Health Committee, ndugu yetu Senator Mandago, mjumbe wetu wa hapa Soi, Mheshimiwa Wainaina, dada yangu, the most smart girl from the pastoralist and Rift Valley. Huyu Shollei, she's a very smart lady. Na alikuwa consultant yetu wakati wa Bomas, yeye na Professor Kindiki. Sisi ilikuwa tu ni kupatia backup. She is a very strong deputy speaker, na leo nimeona wanafunzi wake akiwa the entire board, the chair and the CEO and management of MTRH, the CEOs of all our referral hospitals, the entire leadership of Uasin Gishu County, our good people of Ziwa and Uasin Gishu, hamjambo. Our county commissioner, our county assembly members, distinguished guests, ladies and gentlemen. Today we gather here in Kiplombe to witness a very historic milestone, not just for Moi Teaching and Referral Hospital, but for the entire national health ecosystem. We are here for the groundbreaking ceremony that will make the beginning of one of the most transformative healthcare investments in our country, a 200-bed multi-speciality hospital, which is designed to serve the people of Kenya and beyond. This project, as the governor has said, has the signature of our president. He wanted to do it when he was the deputy president. But because of the politics of that time, it didn't happen. But I'm happy today it's happening. And this project embodies the government of Kenya under President Ruto's commitment to universal health coverage under the bottom-up economic transformation agenda and Vision 2030. While advancing our aspiration to position Kenya as a regional health center, we also want to promote medical tourism by providing world-class specialized services, providing accredited facilities, providing a fit-for-purpose workforce, and a seamless digital patient experience that caters for Kenyans in our country and also attracts regional and global clients in line with the fifth administration agenda. I want to bring the apology of the Minister for Defense, my dear sister, and the head of public service, who is out of the country, who have steered and chaired many meetings, bringing together number of government stakeholders and MTRH. So the PS Roads knows what he's supposed to do. He's supposed to make sure the roads linking to this hospital are all done before next year ends. The PS in charge of energy and also electricity, he knows what he's supposed to do to make sure that electricity, high voltage, is connected to this facility. The PS in charge of water knows what he's supposed to do. So it's not only health, And all of that team is chaired by the head of public service. And that tells you how important and serious this project is. And for me, and as a Minister for Health, this is one of the performance indicators that the President has given me. So my peers, PS in Defense, myself, CS Defense, we will be coming here very often to look at the progress of this very important national project. So today, this is the culmination of our government's commitment to ensure that this project comes to fruition despite the many hurdles in the past. The Kiprobe project represents that commitment is tangible, brick by brick, word by word, and speciality by speciality. And our ministry will provide the policy framework, it will mobilize resources, it will coordinate across the national and the county governments to make this project possible, always in the service of universal health coverage. Our commitment to advancing care does not diminish our focus on primary health care, PHC. Rather, this will complement our strong community and primary health care platform remain the first line of defense, while the tertiary and the super specialty services that this hospital will offer will give us very safe, timely escalation when patients need more advanced care. And that's what we provide in Kenyatta National Hospital. That is what we provide in Kenyatta University Teaching and Referral Hospital. That is what we provide in all our referral, including Jaramogi, Mwai Kibaki, Mathare, and the Spinal. So this hospital will be a bigger strategy to expand the tertiary and the specialized capacity for rising demand both in our country and in our region. And once it's completed, this hospital will be a model of integrated care, providing advanced treatment in cardiology, oncology, trauma, transplantation, rehabilitation, pediatrics, and reproductive health, among others. And they will be seamlessly linked to the primary and secondary care through our robust referral, digital health, and supply chain system. In doing so, it will advance UHC by ensuring patients receive the right care at the right level and at the right time without any financial hardship. Let me commend the MTRH Board of Management for its steadfast leadership and the CEO and the management team for their professional and discipline that have taken this project from concept to groundbreaking that we witness today. And this is a clear example of how when sound governance, effective administration, and consistent policy direction can converge to deliver truly transformative national projects. We will work closely with the Ministry of Defense, MTRH Board, and other government relevant agencies to ensure this project is completed within the 18 years. I mean, within the 18 months, I'm sorry. Within the 18 months. And I want to tell the people of this area, this project is being supervised by KDF. And as a former minister, mnajua mahali KDF iko, hakuna mchezo. So ukikuwa Mkenya uko na sawa kiakili, kiafya, utapewa kazi. Kwa vile viongozi wengi wamesema hapa kuna ethanol, Kuna walevi wengi, basi wewe ukiwa umekunywa usikaribie hii site, sababu ukikaribia italeta hata madhara kwetu sisi. Am I right? So we want only sober people. So KDF, they will do their work. The architect, the engineers. Na watu wengi hawajui kwa nini kazi ikipewa KDF inakwisha kwa wakati, kwa bei sawa na kwa standard sawa. Kwa sababu contractor akisema hakuna simiti, anaambiwa hiyo simiti iko wapi? Our engineers ya KDF watapigia huyo hardware simu mwenyewe, anaambiwa mwenye hardware akipata simu ya brigadier, sio mtu atakimbiza simiti. Anaambiwa mjengo imesimama kwa sababu hujaleta chuma, mjengo imesimama kwa sababu hakuna simiti. So that's why, and PS Mariru has said it, KDF, the Ministry of Defense and ourselves, we are doing a number of health projects across the country, in all counties, nearly all, over 20 counties. And all those counties are counties of the Republic of Kenya. And that is what Governor Sang was saying. We should not, as a country, we should not politicize access to development, healthcare, education, housing. We should not discriminate. We should not mix it with politics. Mimi nataka nishukuru magavana hawa. Gavana wa Bomet ako number 2 katika SHA registration, county number 2. Na ameregister 570,000. He is at 65%. Number 1 ni gavana wa Mombasa. Gavana wa Elgeyo Marakwet ameregister 289,000. He is at 63%. Gavana wa Kericho ameregister 515,000 at 57%. Gavana wa Nandi 492 at 55.5%. Gavana wa Uasin Gishu 557 at 47.9%. Kwa sababu idadi ya watu wake ni wengi. Na gavana wa Baringo ameregister 298%. I mean 298,000, 44.8%. Na ukisikia wala wanasema SHA haifanyi, kwao SHA amewatukana. Rais hajatukana. Rais amesema mimi nimeanzisha affordable housing. Ukienda kila kijiji Kenya utaona manyumba zinajengwa. Nilikuwa jana Wajir, mimi ile estate kubwa sana Wajir town ni affordable housing. Anasema Wakenya milioni 27,500,000 wamejisajili bila kushawishiwa katika bima la afya la SHA. Amesema tumebadilisha model ya elimu ya nchi yetu, na kwa mara ya kwanza tumeajiri walimu zaidi ya 100,000. Amesema ukulima imebadilika katika nchi yetu. Mara ya kwanza hatuagizi sukari kutoka nje. Mara ya kwanza mahindi tumezalisha nyingi kushinda tangu dunia imeanza. Ameanzisha mpango ya nyota ya vijana. Sasa rais anakuambia Kama wewe unataka kushindana na mimi, uko na maono tofauti, basi wewe sema hii housing iko hapo, lakini umekosea hapo. Hii SHA unasema 27 million, si Nyeri ni mahali ndugu yetu ametoka? Nyeri iko number 2, number 3. Watu zaidi ya 600,000 wamerejesta Nyeri. Sasa rais anakuambia mimi nimefanya hii na hii na hii na hii, na inaonekana mchana na usiku. Wewe yako ni nini? Alafu wewe unamwambia one term. Ehe, tunakwambia tumesikia hiyo. Unasema Ruto must go, unasema Kasongo. Basi ukifanya hivyo, basi kuna shida na akili yako. That's why the president is saying, kwa sababu hauna agenda, si matusi. Kama mimi leo nikiulizwa bunge maswali ya SHA, niulize maneno ya vaccination ya watoto wetu, nikiuliza juu ya hii project, nikiuliza ile mahospitali nafanya, na kila siku mimi naitwa bunge, mmeona nikijibu maswali. Nikienda bunge niseme tu one term, niseme tu Kasongo, niseme Ruto must go, si bunge itanifukuza? Si wataniambia mimi ni kumbavu sana? So we must have leaders, and the work of opposition. I have been in opposition. I was in government with President Ruto. We left government. We were opposition. We formed government. Then somewhere we left just before last election. And we used to criticize government on policies, on figures, and on programs. For you to endure to the citizens to give you a chance to lead, every opposition leaders must have an alternative agenda to the agenda of the government of the day that is implementing its agenda and manifesto. So nyinyi msijali, by the time we reach next year, utaambiwa na wananchi, wacha kutuambia mambo ya Kasongo, wacha kutuambia mambo ya one term, wewe utuambie yako. I am telling you, the people of Kenya are not fools, they will. Mheshimiwa Senator, sisi katika SHA, usiharas chamani yangu ya SHA. Sisi tuko na call center. Ukiwa na swali yoyote kuhusu SHA, wewe piga 147. Tuko na Wakenya zaidi ya 5,000 watashika simu yako, watajibu email yako, watajibu text yako, anywhere, run 24/7. Lakini kwa vile sisi ni wafanyikazi wa serikali, kuanzia mimi mpaka chairman na CEO na PS, usiku na mchana mtuulize maswali kuhusu SHA. Na leo asubuhi, kila usiku zaidi ya Wakenya 30,000 wanajisajili. Kila usiku vijana na Wakenya zaidi ya 3,000 wanapitia ile lipa SHA pole pole. Ile ambaye tunataka tufanye, ambaye gavana wa Elgeyo Marakwet amenieleza, Gavana Sang, in our far-flung regions we will look at some of our health centers in order for them to provide maternity. That is something which we have discussed with the SHA board, with the SHA management, with the MOH, mimi na PS, and I think we will make An announcement very soon. We will also, tumesikia feedback ya Wakenya juu ya the tariff ya oncology ya cancer. Sasa ni 550, tutaangalia kama tutaongeza ili watu wetu wanaugua saratani wapate a bigger more package, and that will be announced very soon. So call center yetu 147, tafadhali mlipe. Mambo ya UHC, Mheshimiwa Senator na Mheshimiwa Gavana Hassan, mimi niko tayari hata kesho niende Treasury niwaletee confirmation, because this is a presidential directive. When the president gives a directive, vile Mariru amesema, those of us who worked with in the Ministry of Defense, when the commander-in-chief, the president gives direction, you go and implement and ask questions later. So sisi UHC, mimi na PS Oluga, we have done everything. We are ready to bring a commitment from the National Treasury so that in the next dollar division of revenue bill and for the subsequent ones, pesa iwekwe. The governors, our county governors and the Council of Governors have been our biggest supporters in implementing universal health coverage. Governor wa Elgeyo, Governor wa Nandi, Governor wa Uasin Gishu na wale wengine wote tumefanya hawa bega kwa bega, and we have delivered and will continue to deliver on universal health care. CEO wa MTRH ako wapi? Tafadhali usiwaulize pesa teenage mothers, and you know it. Na nisisikize wamama wamefungiwa. Mimi hiyo hospitali unajua si account yangu, and the board chairman is here. Please talk to your CEO. All teenage mothers are covered by SHA. Not even SHA, but SHIF. So mama akiingia, uliza tu birth certificate, andikisha yeye, ajifungue, umpatie dawa, na wakati anaenda nyumbani umwambie ashukuru Rais William Ruto kwa sababu serikali yake imemlipia. And we want our governors to help us mobilize all our teenage mothers, because their money is with the Social Health Authority. Kwa mambo ya level 2, level 3 and some of the county hospital, nimependa governor wa Elgeyo Marakwet. Let the referral hospital be referral hospital. Ukipigana na mtu umekatwa kitu kidogo, hapana, ingia dispensary, health center. Hata si lazima uende ya serikali. You can go to the faith based, you can go to the private. As long as you are a registered Social Health Authority member. Anybody accessing primary health care, level 2, level 3, level 4, enda utibiwe, uende nyumbani na usilipe chochote. Na ukiambiwa hata ulipe co-payment, vile rais juzi akisema akiwa Kitui, wewe sema pesa yangu imelipiwa na rais kupitia bunge na budget ya Kenya. We have been given 13 billion to cater for that. So, and Governor B and our governors, you know and I know, your highest own source revenue, ile pesa muna collect, the highest amount of your own source revenue is coming from the health sector. Na kama inatoka from the health sector, then it is incumbent upon you To spend more of that money coming to the facility to recruit new healthcare workers, to recruit locums, to buy drugs. And I want to assure the people of Kenya that we are going to implement. KEMSA will not be the same again. I'm happy our governors have testified that today KEMSA is at 79-80% refill rate. By December, KEMSA must have a refill rate of 99.9%. And the directive of the president yesterday in Marsabit, mimi na PS Oluga sahi tukirudi, the whole KEMSA team is waiting for us. Before we lose our jobs, they will lose their job. Unajua hapa hakuna haja kwa William Ruto akikuuliza swali, you have no choice. Raila akikupigia simu akuulize jambo, you have no choice to say, let me consult, let me find out. You must give the answer hapo hapo. If you don't do that, then you are incompetent. Hata nyinyi watu wa chairman ya, and you know he works for one of the biggest telecommunication, chairman wa Safaricom. Ukiona mtu anakuambia wacha niangalie, wacha niulize, huyo mtu ni incompetent. You should not hold that office. You should be sacked the next minute. Kwa sababu sisi tumepewa jukumu ya kulinda afya ya nchi yetu. So nimemaliza. Mimi nataka watu wa Uasin Gishu, hii hospitali ya Ziwa, najua Ziwa hapa tutajenga Ziwa MTC, pesa zimewekwa na hostels zinajengwa. We are also bringing the School of Medicine, which the groundbreaking has taken place. So this place will transform not only Kenya, but it will transform the whole of our region. And I really want to ask the political leaders, from the MCA, up to the governor, please also help us to oversight in a nice way this project. We want it to be completed in 18 months, and we want even MTRH be very, very progressive. 5 months, 6 months, let us start procuring the equipment and all the other items. So that by the time we finish the structure, we know the equipment are ready and we move in. Hii project ilianza, ilikuwa inataka ianze 2017. Unajua the only public servants allowed to do politics in accordance with the law ni mawaziri. Sisi mawaziri tutapiga siasa, sheria imekutubalia. Hata huyu Mandago anajua kulikuwa na seneta mwingine wa Munyoro, hakuwa amesoma sheria. Nilipoenda bunge akaniuliza, why are you politicking 24/7? I told him, senator, alikuwa anafikiri senator wa Murang'a. Nilimwambia, you are the one who amended the Leadership and Integrity Act when you are dealing with a conflict of interest. Na ukatoa ukasema the only public servants by law to do politics are ministers. Na mimi sikufanya interview ya Public Service Commission kama ma PS. Unajua ma PS walifanya na Public Service Commission interview. Mimi nilitangazwa mchana hadharani. Mchana nilitangazwa na William Ruto. So I am a politician. Hii project ingaza 2015. Lakini imekaa miaka 10 kwa sababu kulikuwa na jamaa ambaye waliamini hiyo hospitali haifai hapa Uasin Gishu. They politicized and they used it. Alafu juzi mnatuambia, oh, mimi nilifanya ya Kibaki.
Sasa hawa hawafanyi yangu. Leo tunafanya ile ulikataa ifanyike. Leo hii si hii alikataa ifanyike? Ile madeni umetuachia tumelipa. Si alituachia madeni? Madeni tumelipa. Our economy now is doing very well. Our shilling has stabilized. Inflation has come down. Our forex reserves have reached the highest since independence. Our GDP has grown. And that's why the president is talking of moving Kenya from third world to first world, like Lee Kuan Yew did in Singapore. And it is possible because he has a commitment. Ilikwama wakati wako, sasa kila mahali Kenya manyumba zinajengwa. Tulifanya ile uliwacha, hatukufanya. Bima la afya, universal health coverage, ilikushinda, ukafanya pilot counties ya Isiolo, Kisumu, Machakos na Nyeri. Leo Wakenya milioni 27.5 wako kwa SHA. Ile ilikushinda tumefanya, hatukufanya. Sisi tunaomba huyu kiongozi wetu apewe nafasi, and he is very bold. Good leaders, and I want you good people to read Lee Kuan Yew's many statements, how he transformed all the Prime Minister of Malaysia, where President Ruto wants to take Kenya. Leaders, hata mimi na Oluga, we don't sell ice cream in Afya House. We don't sell ice cream. And the people of Kenya don't expect us to sell ice cream. We make bold, decisive, and popular decisions that will transform the healthcare system in our country. President Ruto is implementing the constitution in housing, in health, in education. He is making bold, decisive, and popular decisions that other leaders, other presidents could not touch. So nyinyi watu wa Uasin Gishu, msitishwe na hii mambo ya one term, Kasongo nini. Bana, ulizeni mimi. Si mimi nimekuwa around. Si mimi nilikuwa around. Tena nilikuwa around ya William Ruto. Nyinyi mkate kura. Ile mtanisaidia naye wewe mheshimiwa gavana. Utakwambia mambo ya watu kuzaliwa. Wale wanazaliwa watazaliwa. Lakini wale hawana kipande, wale hawana kura, silaha yetu 2027 ni maendeleo na uwe na kura ya kupigia William Samoei Arap Ruto. Asanteni sana, nimeongea sana kwa sababu nilikuwa najua ninakuja nyumbani. Unajua hapa Uasin Gishu mimi ni nyumbani kwangu. And on behalf of the Ministry of Health and the Government of Kenya, I want to express profound gratitude to every stakeholder, the National Treasury, the County Government of Uasin Gishu, the Office of the Head of Public Service, the Board and Management of MTRH, our development partners, the academia, the clinicians, the healthcare workers, our community, that when policy, leadership, and true partnership align, Kenyan healthcare system will be delivered. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Waziri wetu ni noma si noma, ni fire si fire.